Ameona kwa kitambo kidogo amekuacha. Umeshawishiwa kwenda kwa waganga, umekataa. Umeshawishiwa kuanza kujiuza, umekataa. Umesimama katika haki. Anasema kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Leo Bwana anataka kukusanye. Leo Bwana anataka kukusanye. Ameuona uaminifu wako, ameona ulivyokataa dhambi kwa ajili yake. Ndiyo, ameona jinsi ulivyokataa dhambi kwa ajili yake, mpaka maisha yako ameingia kupata hasara kwa sababu tu ulikataa rushwa, kwa sababu tu ulikataa uzinzi, kwa sababu tu ulikataa uasherati na ukatimuriwa kazini. Nisikilize leo, Mungu mwenye kuwajilia watu wake anasema kwa kitambo kidogo alikuacha, lakini kwa rehema nyingi amekujiria. Na leo Bwana anakujiria, anakujiria na majibu ya maombi yako, anakujiria na majibu ya maombi yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa wangu, unaweza ukapiga simu sasa, piga simu yako sasa moja kwa moja hapa studio tuweze kuomba pamoja na wewe. Ni majira ya Mungu kuajilia watu wake. Mungu anataka kujilie katika jambo lako, kujilie katika maisha yako. Iko neema ya kipekee ambayo Bwana anaiachilia alasiri ya leo saa 9, saa ya kusali, ndio wakati ambao Kornelio aliona malaika amesimama mbele zake wazi wazi, na leo wazi wazi utamwona Mungu akigusa maisha yako. Just call it, just call it. Piga simu yako na nitapokea mubashara.